Uhali gani na karibu kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Ali Adabu wa hapa 69 Media. Of course hapa leo nakuletea simulizi juu ya kabila la Wazaramo. Kabila hili lina historia kubwa sana hapa nchini na watu wamekuwa na utani mwingi juu ya Wazaramo, wakisema oh, Wazaramo wanaongea sana, wengine wakisema oh, Wazaramo wanapenda sana shughuli. Basi mimi leo hapa niko kukufungulia juu ya asili ya Wazaramo. Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na makabila zaidi ya 120 yaliyounganishwa na lugha moja ya taifa ambayo ni Kiswahili. Miongoni mwa kabila hayo ya Tanzania limo kabila la Wazaramo ambalo linapatikana katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Wazaramo wametapakaa katika wilaya za Kisarawe, Bagamoyo, Kibaha, Mkuranga na Mafia. Jijini Dar es Salaam wengi wanaishi katika maeneo ya Buguruni, Magomeni, Ilala, Kariakoo na Msasani. Wengi Wazaramo wanaabudu katika madhehebu ya dini za Kiislamu, Kikristo na madhehebu mengine kwa uchache sana. Mbali na suala la dini, katika masuala ya chakula na mavazi, wengi wao hupendelea kula wali, ugali wa muhogo, sembe kidogo, chapati na maandazi. Upande wa mavazi, wanawake wa Kizaramo hupendelea kuvaa zaidi magauni marefu na mitandio maarufu kama madira, kanga mbili kwa kufunga moja kiunoni, nyingine kujitanda, hasa kwa wasichana ambao tayari wameshavunja ungo. Kabila hili linasifika kwa kupenda sherehe, na leo nitakuambia sherehe mbalimbali ambazo huwa zinasherekewa na kabila hili la Wazaramo. Taarifa zinasema mtoto anapozaliwa katika familia ya Kizaramo, ndugu na jamaa wanapewa taarifa ambao hutafutwa shekhe au mtu yoyote mwenye upeo katika dini ili kumfanyia adhana mtoto husika. Kitendo hiki hufanyika kama ishara ya kumkaribisha duniani na kumkumbusha wajibu wake wa kama binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu na anachotakiwa kufanya katika maisha yake. Na baada ya hapo, mama na mtoto huendelea kukaa ndani kwa muda wa siku 7 kabla ya mtoto kutolewa nje. Siku ya 7 mtoto huyo hutolewa nje huku kukiwa na ungo mdogo maarufu kwa jina la kitunga, na hapo mtoto anatolewa mara moja ili kuona upepo wa nje. Baada ya hapo hurudishwa ndani na mama yake mpaka siku ya 40. Ikifika siku ya 40, kwa wale wenye uwezo huitisha sherehe ya maulidi ili mtoto anyolewe nywele za utoto, na hapo dua ya kumshukuru Mungu kwa kumfikisha hatua hiyo husomwa, huku wengine wakiitisha rusha roho kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo baada ya maulidi. Baada ya 40, mtoto wa Kizaramo akifikisha umri wa miaka 2, kwa wenye uwezo humfanyia hakika, au wengine huandaa sherehe ya kuzaliwa maarufu kama birthday. Katika sherehe hii ya hakika huchinjwa mbuzi na kupikwa pamoja na vyakula vingine. Pia hufanyika dua maalumu ya kumwombea mtoto. Mtoto akifikisha umri wa miaka 3 na kuendelea, ikiwa ni wa kike huachwa, lakini wa kiume hupelekwa kupewa sunna ama kutahiriwa. Katika tukio la kutahiriwa kunakuwa na sherehe ya mkusanyiko wa watoto wa rika moja ambao hufanyiwa sunna wakiwa porini. Lakini ndugu, jamaa na marafiki nao hujumuika na watoto katika sherehe huko porini. Kuna kuwepo na ngoma za kiasili mbalimbali kama vanga, tokomile na mdundiko, na hapo wazazi hutunza pesa huku watu wakila, kunywa na kufurahi. Baada ya kutahiriwa, sherehe ya tatu katika sherehe 4, watoto huenda jandoni ambapo hukaa huko wakipewa mafunzo kwa siku kadhaa, na baada ya kupona huitishwa sherehe nyingine ya kuwatoa jandoni wali hao. Sherehe hiyo kila mzazi huja na familia yake na kumchezea ngoma mtoto wao kwa kumtunza nguo, vitu mbalimbali, na hapo watu hula na kunywa kwa furaha. Sherehe hiyo inamuimarisha mtoto wa kiume kujijua na kuwa na heshima kwa wazazi, hasa baba na mama yake. Katika sherehe hiyo kuna kuwepo na ngoma ya kienyeji na rusha roho, ili mradi watu wafurahi. Ukiachilia mbali suala la watoto wa kiume, kwa watoto wa kike akivunja ungo tu huwekwa ndani kwa muda wa siku 7 na kuelekezwa mila na desturi kwa kufundishwa namna ya kujiweka msafi na kuwa na heshima. Katika sherehe hiyo ndogo, mtoto wa kike Hununuliwa nguo na kupikwa chakula kidogo siku ya kutoka, ambapo watu wakasherehekea na kumpa maneno machache yaliyo mwongozo wa kujiheshimu na kujilinda. Sherehe hii inamuimarisha mtoto aweze kujitambua akiwa katika siku zake na kuvaa nguo za heshima. Mafunzo hayo humjenga mtoto katika umri huo mbele ya watu, hasa watu wanaowaheshimu na watoto wadogo, na kutofanya mapenzi kabla ya kuelekezwa mila na desturi au kuolewa. Taratibu hizi zilikuwa zinawafanya watoto wa Kizaramo wasikutane na wanaume hadi waelekezwe mila na desturi au kuolewa. Tena mila ya Kizaramo hawamchezi ngoma mtoto mwenye ujauzito. Baada ya hapo mtoto huendelea na shule hadi akimaliza masomo yake, ndipo humweka ndani na huko anawezwa kuwekwa kwa miezi au miaka kutegemea uwezo wa wazazi wake walivyojipanga kwa sherehe. Msichana akiwa ndani anajisugua kwa mapumba ya mahindi maarufu kama chachu bila ya kuoga. Hiyo inakuwa ndiyo maji yake ya kuoga. Japo kuna wachache wanaoga, lakini wengine wanajisugua kwa mapumba bila ya kuoga na wanakuwa weupe, wanang'aa na kuvutia. Baada ya kukaa miezi kadhaa au miaka, ndipo wanandugu wanaitisha kikao na kujadiliana namna ya kugawana majukumu ya kufanya sherehe, ikiwamo vifaa vya mwali, vyakula na ngoma. Suala la kupanga ngoma ya kumcheza mtoto hutegemea na mtoto na wazazi, kwani watoto wengi sasa wanasoma, hivyo wazazi wengi hawapendi kuwaweka watoto siku nyingi ndani. Sherehe za ngoma ya kumcheza mwali hupangwa ndani ya siku 7, lakini siku ambazo ngoma hupigwa na watu kula na kusherehekea ni Jumatano hadi Jumapili. Hiyo ni kwa zamani. Lakini sasa watu wengi hufanya sherehe kwa siku 2 kulingana na hali ya kipato cha wazazi husika. Katika sherehe hii chakula kikuu huwa ni wali au pilau. Hivyo kutokana na hali ya maisha na gharama zilivyopanda, wengi hufupisha siku za sherehe. Sherehe hiyo kucheza mwali huitwa mkole, ambapo mtoto wa kike hufunzwa vitu vingi vya kimaisha ikiwemo namna ya kuishi na watu wa jamii yake, na baada ya hapo hutolewa nje akiwa amepambwa kama biharusi. Katika kumtoa mwali anaweza akatolewa kwa mziki, ngoma ya kienyeji au kwa maulidi, na hapo ndugu na jamaa hukusanyika na kumpa zawadi. Katika ugawaji wa zawadi hizo, mtoto wa kike hupewa zawadi nyingi kuliko wa kiume. Hupewa zawadi ya nguo mbalimbali, kitanda, godoro, vyombo vya nyumbani, vito vya dhahabu, meza za vyakula, mazuria, friji, jiko la umeme, feni na vinginevyo. Ala, kumbe Wazaramo ni matajiri kiasi hiki? Yaani mtoto anatoka mwali anapewa vitu vya thamani. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya tamaduni za Wazaramo. Wanasema, kwa nini mtoto apewe vitu vya thamani ingali bado anasoma? Hawaoni kama wanamtengenezea mazingira ya mtoto huyu kuharakia maisha na kusahau kuhusiana na masuala mazima ya elimu. Sasa hili ni fumbo kwa Wazaramo. Tuendelee kucheza ama tufocus na maisha? Mimi naitwa Ali Adabu wa 69 Media. I hope so utakuwa umefahamu vitu vichache kuhusiana na tamaduni za Kizaramo. Mimi nawapenda Wazaramo nyie. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele, like, comment na kushare kwa wa kwanza kupata taarifa zetu.